Wa mimma yuzilu lghaflata, na miongoni mwa yale mambo ya kuondoa kughafilika, kuondoa kusahau malengo yako duniani ni yapi? Musahabatul akhyari, unatakiwa uwe na urafiki na watu wa kheri, watu waliokuwa wenye tabia njema. Kwa nini? Fa innahum yudhakiruna al-abda idha nasiya, kwa sababu unapofanya urafiki na watu wema, wakati umesahau watakukumbusha wale wenzako. Hayya ala salah, njoo katika sala. Hayya ala alfalah, njoo katika kufaulu. Wakati umejisahau, yule ambaye ni rafiki wa kheri atakukumbusha, atakwambia Muhammad, atakwambia fulanun, haya mwito ndio huo, tuelekee msikitini. Huyo ni rafiki wa kheri. Wayukawimunahu idha awaja, na watamnyoosha pindi anapopinda. Wakimuona anataka kuingia kwenye mambo ambayo ya kumuudhi na kumkasirisha Allah, wanamwambia hapana, wanamshika mkono, wanamkumbusha Allah anasema kadhaa, Mtume anasema kadhaa, usijaribu kuingia kwenye maangamivu. Lakini sharti awe ni rafiki wa kheri, ndiye ambaye atakunyoosha pindi unapopinda. Wayunabihunahu idha ghafala, na watamzindua na kumkumbusha pindi anapoghafilika. Wayuallimunahu idha jahila, na watakwenda kumpa elimu anapokuwa ni mjinga wa elimu hiyo. Huyu ni rafiki ambaye ni mwema, ndiye ambaye atakushika mkono uipate kheri yote hiyo. Qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, almaru ala dini khalilihi, mtu au mwanadamu anaishi kulingana na mfumo na tabia ya rafiki. Mwanadamu yoyote ambaye anaishi katika huu ulimwengu lazima awe anaishi kulingana na tabia za yule anayefanya naye urafiki. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, falyanzur ahadukum man yukhalilu, angalie mmoja wenu ni nani wa kufanya naye urafiki. Na hapa ndipo tunapofeli. Vijana leo wanaharibika kwa sababu ya marafiki walowachagua sio marafiki wa kheri. Ni marafiki ambao anapomuona kijana yupo kwenye njia iliyokuwa sawa, njia ya kheri, anaamua kupambana kumtoa kwenye njia ya kheri ampeleke kwenye njia ambayo ni ya shari. Leo mfano, kijana wako ameshikana urafiki na kijana ambaye anavuta bangi. Wewe unategemea nini kutoka kwenye urafiki huo kama sio yeye kufundishwa jinsi ya kuvuta bangi? Kwa sababu wale vijana ambao ni marafiki zake wanavuta ile bangi, wataamua kumtenga, wataamua kumweka mbali na yeye. Kwa sababu gani? Huenda wakambandika sifa ambazo sizo, wakamwambia wewe una pigo za kike, sisi sote tunavuta bangi, wewe ni nani ambaye huvuti bangi? Kama hutaki kuvuta bangi pamoja na sisi, basi hatuna urafiki na wewe. Ili asiwapoteze wale marafiki zake. Sasa ili awe nao wale marafiki zake, lazima ajifundishe kuvuta bangi. Na wala usidanganyike ukasema ya kwamba eti yule mtu mwema anapofanya urafiki na mtu muovu ana uwezo wa kumwambukiza wema wake. Hapana, mara nyingi yule muovu humuharibu yule mwema katika urafiki ule.
Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 4833. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la tusahib illa mu'minan, usifanye urafiki isipokuwa ukifanya urafiki ufanye urafiki na mtu ambaye ni mu'min. Sasa hebu jiangalie, rafiki yako ni nani? Wewe mwenyewe mwanadamu unajua. Kwa sababu gani? Bali linsan ala nafsihi basira, mwanadamu kupitia nafsi yake ndiyo mjuzi, anaelewa kila kitu kinachomzunguka. Angalia rafiki yako wewe ni nani, na huyu rafiki una malengo naye gani au yapi? Ikiwa rafiki yule ni mwema, fabiha wa ni'ma, lakini ikiwa rafiki ni muovu, ndugu yangu, uko hatarini, utapotea. Wewe angalia mfano mdogo tu, mtoto wa kike anapokuwa amelelewa kwenye mazingira ya kuvaa hijabu, hijabu ambayo ni ya kisheria, lakini marafiki aliyokuwa nao ni wale marafiki ambao kwamba hawaitaki hijaba, ijapokuwa na wao ni Waislamu. Watakwenda kumshawishi yule ambaye anayevaa hijabu na kumwambia, kwa nini unajiweka kama bibi kizee? Kwa nini unajiweka kama kijinyanya? Watu wanataka waone urembo wako, uzuri wako. Urembo wako utaonekana vipi ili watu walete posa nyumbani, ili watu wakutongoze? Kwa sababu biashara nzuri ni ile ambayo iko nje, yaonekana na kila mtu. Binti yule atakwenda, yale maneno hayamuingii, hayamuingii, lakini kila siku yale maneno anayasikia, anayasikia, anayasikia. Inafikia mahala ile hijabu inaondoka katika mwili wake. Kwa nini? Ni kwa sababu ya wale marafiki ambao ni wabaya, marafiki ambao ni waovu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tusahib illa mu'mina, usifanye urafiki isipokuwa fanya urafiki na mtu ambaye ni mu'min. Wala yaakul ta'amaka illa taqiyun, na wala asile chakula chako isipokuwa mcha Mungu ndio ale chakula chako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4832. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7341. Qala shair, amesema mshairi mmoja, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi, kutokamana na mtu usiulize kutaka kujua tabia zake ni zipi, lakini uliza rafiki yake ni nani. Hata yule mwanao ndani ya nyumba, ikiwa unapata shida kujua tabia zake uko nje ni zipi, usipate shida kumuuliza, wewe una tabia gani? Wewe mbona sikuelewi? Hebu muangalie rafiki yake ni nani, ulizia marafiki zake ni kina nani. Fakullu karinin bilmuqarani yaqtadi, kwa sababu kila rafiki kwa yule anayefanya naye urafiki huigana tabia zao. Hiyo lazima wanaigana zile tabia. Fa in kana dha sharrin fajannibuhu sur'atan, ikiwa rafiki yako ni washari, ikiwa rafiki yako ni muovu, anavuta bangi, anavuta sigara, anavuta shisha, anakunywa pombe, haraka epukana na rafiki kama huyo. Wa in kana dha khairin, lakini ikiwa ni rafiki wa kheri, faqarinuhu tahtadi, fanya naye urafiki, suhubiana naye, utaongoka, utakwenda kwenye njia ambayo ni ya sawa.
Hilo ni jambo la sita, ili uweze kuondoka kwenye kughafilika, kuondoka kwenye kujisahau, jaribu marafiki zako wawe ni marafiki wa kheri. Ikiwa ni wa kheri utaongoka, lakini ikiwa ni washari jiepushe, na usipofanya hivyo utaingia kwenye shimo